Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, uweza kubonyeza kitufe hicho basi uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapo, wanasema sheria wanaopata mimba kurudi shule sasa yanukia, habari iko kurasa ni wa pili. Jinsi ya kujilinda afya bila kutumia dawa, habari iko kurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Maafa kiwandani ni maafa katika kiwanda cha sukari huko Morogoro, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mwananchi. The Guardian wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mining sector locked contact lose to 3 trillion at OMS. News is on page 2. Oti Jacuzzi set to open early July at Ruaha Park. News iko kurasa wa 3 katika gazeti hilo la The Guardian. Nipashe wenyewe kurasa zao za mbele wanatuambia Rashford kukosa fainali Euro 2024. Mchezaji anayekipiga katika klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza Marcus Rashford kukosa Euro 2024. Gamondi, soka la bongo limekuwa ni kocha mkuu Dar es Salaam Yanga Africa Miguel Gamondi anasema soka la bongo limekuwa fei toto, tunaitaka ligi ya mabingwa. Ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Azam wanalambalamba kutoka Chamazi Faisal Salum Fei Toto wanakuambia wanaitaka ligi ya mabingwa huku waking'ang'ania kinyang'anyiro hicho kushika nafasi ya pili yakipambana na Simba Sports Club. The Guardian katika michezo na burudani, Simba Sports Club will take top place light to the where insist Juma Mgunda. The news is on page 22. Faisal Salum held closer to NBC PL Golden Boot. The news is on page 22. Nipashe wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia WHO ukimwi haujapungua, magonjwa ya zinaa, homa ni balaa tupu. Habari yake iko kurasa ni wa pili, na habari picha ikituonyesha hapo waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu alisotea haki kazini miaka 32 kulipwa milioni 207. Habari yake iko ukurasa wa 4. Sheria mpya ya ndoa yaja, habari iko ukurasa wa 3. Na Fei Toto tunaitaka ligi ya mabingwa, habari iko ukurasa wa 24. Majira wenyewe kurasa za mbele wanatuambia TANAPA yapongezwa kusaidia wananchi kukabili wanyama wakali, habari iko ukurasa wa 2. Polisi Dar es Salaam wakamata magari 12 ya wizi, habari iko ukurasa wa 4. NMB kusaidia pikipiki 20 Arusha, yajizatiti kuendeleza sekta ya utalii, habari iko ukurasa wa 3. Maafa kiwanda cha sukari Mtibwa huko, habari iko ukurasa wa 4. TMA tishio la kimbunga Iali la toweka, habari iko ukurasa wa 3. Serikali yatoa milioni 250 kujenga daraja la dharura, habari iko ukurasa wa 4. NEC kuwezesha wanawake kupitia programu ya Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa ni wa 4 katika gazeti hilo. Katika michezo na burudani, bajeti wizara ya michezo ni bilioni 285, habari yake iko ukurasa ni wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika washuhudia bajeti hiyo. Simba Sports Club KMC kukipiga kesho jijini Arusha. Ni mchezo unaenda kupigwa katika dimba huko la Amri Abeid jijini Arusha, Simba akiwania kushika nafasi ya pili ili yaweze kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashujaa damu wa atemwa Baraka kuendelea, habari yake ukurasa wa 22. Ni historia bajeti ya bilioni 285.3 bungeni. Ni bajeti ya michezo baada ya kupanda mara 4 zaidi. Tanzania Leo wenyewe wanatuambia Samia ashangaza wawekezaji China, habari yake iko ukurasa ni wa 4. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ashangaza wawekezaji nchini China. Watu 11 wafariki kwa mlipuko Mtibwa Sugar ni baada ya mitambo kiwandani kulipuka. Habari iko ukurasa wa 2 katika gazeti hilo. Uelekeo wanatuambia wenye maajabu ya madaktari bingwa wa Daktari Samia waokoa kimiujiza maisha ya watoto wa umri miezi 18. Habari iko ukurasa wa 2 katika gazeti hilo.
Kuelekea katika michezo na burudani, Ademola Lookman awa mwiba mkali kwa Alonso. Ni mchezaji anayokipiga katika klabu ya Atlanta baada ya kumshangaza Alonso alikuwa hajawahi kufungwa katika michezo yake yote huko aliyocheza katika Bundesliga, haja kutandikwa goli 3 na klabu kutoka nchini Italia. Kuelekea AFCON 2027 Tanzania yazidi kujipanga, habari yake iko ukurasa wa 22. EF wamwekea mezani Waziri Junior, habari iko ukurasa wa 22. Ni klabu ya EF ikimtaka mchezaji anayekipiga katika klabu ya KMC Waziri Junior Shetemba. Wamachinga wenye kurasa za mbele wanatuambia Zanzibar meno nje fainali CRDB FA Yanga Afrika mwendo wa helikopta kesho. Chasambi washika mashabiki Simba Sports Club. Ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Simba Sports Club dogo huyo Chasambi, unaambia awashika Simba Sports Club. Serikali yatangaza fursa kwa vijana sekta ya ujenzi, habari iko ukurasa wa 3. Wamachinga au Majaliwa wazazi fuatilieni nyendo za watoto mashuleni, habari iko ukurasa wa 2. Benki ya NMB yakabidhi pikipiki 20 kwa Paul Makonda, habari iko ukurasa wa 4. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, bajeti ya matumaini ya AFCON, habari kwa ukurasa wa 2. Ni bajeti kubwa kabisa iliyowekwa bungeni ya Wizara ya Michezo ya washangaza watu, habari yao iko ukurasa wa 2. Simba Sports Club inambeba ni mchezaji anayetoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huyo Musonda akiwaniwa na Simba Sports Club. Ni tetesi za michezo hiyo. Inonga pasua ukweli, habari iko ukurasa wa 4. Aziz Ki kashindikana, habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Fungu la Manchester United ni balaa, ni timu kutoka huko nchini Uingereza. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia what Biden Ruto meeting in US means for Africa. The news is on page 4. Out tender controversy sparked Zanzibar fuel crisis. The news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 24 mwezi ni wa 5 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia katika chaneli yako pendwa kabisa hapo. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.